Hello, how are you? Habari, unaendeleaje? Mimi ninaendelea vizuri. Today we are going to learn about future simple tense, wakati ujao. Tukianza na Swahili and English, nitakufundisha. The word nitakufundisha in English means I will teach you. I will teach you, nitakufundisha. Nitakutengenezea, nitakutengenezea. Nitakutengenezea means I will make for you. I will make for you. Sawa? Nitakujibu, nitakujibu means kwa Kiingereza ni I will answer you. I will answer you. Sawa sawa, you answer, answer you. Sasa sikiliza kwa makini. Ukitaka kuunda sentensi yoyote katika wakati ujao, lazima utumie will. Will tunaitumia katika nyakati zijazo, si ndio? Wakati ujao. Mfano I will, tafuta verb. Verb yako inabaki katika base verb. Okay, haitabadilika. Kama unataka kujua verb nyingi, basi kwenye video ambazo nimeandika vocabularies, nenda kwenye playlist yangu, tazama vocabularies au misamiati mingi ambayo zipo kwa namna hiyo. Kwa unachukua tu neno I will afu unakamilisha nini na verb. Verbs, nikisema verbs au msamiati ni kama go, come, see, look, like. Umeona? Kama ni kupenda, tembea, njoo, sema, hizo ndo tunasema msamiati au verbs au vocabulary ambazo tunatumia kwenye kuunda sentensi. Na hizo vocabulary zinabadilika. Past, present na future pia zinatumika. Hizo hizo moja. Mfano nikiamua kutumia neno go, wakati uliopo ni go, uliopita went, ujao pia go, kwa sababu unatumia will, verb itabaki katika base form. You see? Sasa nikisema nitakuonyesha njia means I will show you the way. I will show you the way. Nitakuandikia, I will write to you. Nitakupelekea means I will take you. Nitakupeleka. Guys, usichanganyikiwe hapa. The verb take, it has different almost five meaning. Yes, it is according to the context what we talk about. Hii take ina maana kuchukua, sawa sawa, ina maana kusindikiza, umesikia? Ina maana ya kumpa dawa mtu, yani kwa maana ile mfano ile ambayo inatumika hospitalini, si ndio? Kwa take it as the different meaning, it is according to the context. So nitakupeleka, I will take you, sawa? Au nitakusindikiza, I will accompany, I will escort you. It depends na vile ambavyo wewe unategemea au unataka kusema. Nitakuuliza maana yake I will ask you. I will ask you. Nitakuongoza means I will guide you. I will guide you. Sawa? Nitakukaribisha means I will welcome you. I will welcome you. Umeona? Nitakutembelea means I will visit you. I will visit you. You see? Nitakutayarisha. I will prepare for you. I prepare for you. Nitakutayarishia. Sawa? Manake unamwekea kitu tayari. Mfano unaandaa chakula kwa ajili yake, utamwambia I will prepare for you. Nitakuandalia, nitakuandalia. Sawa sawa, prepare. Mfano ana mzigo wa kusafiri nao.
Sasa unataka umwandalie, lazima useme hivyo kwamba I will prepare for you, nitakuandalia. Sawa sawa. Wow. Sasa hapa bado tuko kwenye wakati ujao. Ukisema nitakusaidia mimi, nitakusaidia mimi means I will help you. Nitakusaidia, I will help you. Umeelewa? Na ukisema nitakusikiliza mimi, nitakusikiliza means I will listen to you. Nitakusikiliza, I will listen to you. Nitakutembelea mimi, nitakutembelea means I will visit you. I will visit you. Nitakuita kwa Kiingereza, nitakuita mimi, nitakuita mimi. I will call you. I will call you. Nitakuonyesha kitu, nitakuonyesha kitu, nitakuonyesha kitu. I will show you something. I will show you something. I will show you something. Nitakukumbuka mimi, nitakukumbuka mimi. I will remember you. I will remember you. Nitakuombea mimi, nitakuombea. I will pray for you. I will pray for you. Okay? Na ukitaka kusema nitakuomba msamaha, nitakuomba msamaha. I will ask you for forgiveness. Msamaha kwa Kiingereza tunasema forgiveness. Forgiveness means msamaha. So nitakuomba msamaha. I will ask you for forgiveness. Hapa guys, kuwa makini. Neno ask haina maana moja kwa moja kwamba ni kuuliza. Ina maana tofauti kama mbili. Ya kwanza kuuliza, ya pili kuomba. Umeelewa? Kuomba au kuuliza. Kwa usishangae hapa. I will ask you for forgiveness. You see? Na nitakuunga mkono. I will support you. I will support you. Nitakuunga mkono. And the last one, nitafanya kazi na wewe. Nitafanya kazi na wewe. I will work with you. I will work with you. Ewa, wow, Swahili and English. Okay, first is sentence. Sentence ya kwanza. Nitakuwa nikikufundisha. Nitakuwa nikikufundisha. In English, I will be teaching you. So here this is future continuous tense. Wakati hujao unaoendelea. Nitakuwa nikikufundisha. You see? Number two, nitakuwa nikitengeneza. I will be making. I will be making. Nitakuwa nikikusikiliza. I will be listening to you. Nitakuwa nikikuonyesha. I will be showing you. Nitakuwa nikikusaidia. I will be helping you. I will be helping you. Nitakuwa nikiandika. Nitakuwa nikiandika. I will be writing. Nitakuwa nikifikiria. I will be thinking. I will be thinking. Nitakuwa nikikuambia. Nitakuwa nikikwambia. I will be telling you. I will be telling you. I will be telling you. Nitakuwa nikikuuliza. I will be asking you.
I will be asking you. Nitakuwa nikikumbuka. I will be remembering you. I will be remembering you. Nitakuwa nikikukumbuka. You see? Nikikukumbuka. Nitakuwa nikikukumbuka. This is future continuous tense. Bado tunaendelea. Sentence number 1. Nitakuwa nikisoma kitabu. Nitakuwa nikisoma kitabu. I will be reading a book. I will be reading a book. Nitakuwa nikifanya kazi. Nitakuwa nikifanya kazi. I will be working. I will be working. Nitakuwa nikifanya kazi. Nitakuwa nikitembea mjini. Nitakuwa nikitembea mjini. I will be walking in town. I will be walking in town. Nitakuwa nikiongea na rafiki yangu. Nitakuwa nikiongea na rafiki yangu. In English means I will be talking to my friend. I will be talking to my friend. Nitakuwa nikitafuta kazi. Nitakuwa nikitafuta kazi means I will be looking for a job. I will be looking for a job. Nitakuwa nikitafuta kazi. Alright? Na ukisema nitakuwa nikila chakula cha jioni. Nitakuwa nikila chakula cha jioni. I will be eating dinner. Dinner ni chakula cha jioni. Breakfast chakula cha asubuhi. And lunch chakula cha mchana. Dinner chakula cha jioni. Alright? Okay. Nitakuwa nikitazama TV. Nitakuwa nikitazama TV means I will be watching TV. I will be watching TV. Nitakuwa nikijifunza Kiingereza. I will be learning English. Nitakuwa nikisubiri wewe. Nitakuwa nikisubiri wewe. I will be waiting for you. I will be waiting for you. And the last one, ya mwisho. Nitakuwa nikisubiri wewe. I will be waiting for you. Alright, Swahili language tutorial for beginners. Kwa wanaoanza. So hapa tunataka tuangalie wakati uliopita. Past simple. Past simple tense. So this is sentences that you're supposed to know. You are supposed to be aware with this, either in English or Swahili. Swahili and English. Starting from first sentence. Nilikupenda. Nilikupenda means I loved you. I loved you. Nilikuonyesha. I showed you. I showed you. I showed you. Nilikulinda. I protected you. I protected you. Nilikuona. I saw you. I saw you. Nilikuambia. Nilikwambia. I told you. Nilikuita.
I called you. I called you. Okay, nilikutazama. I looked at you. I looked at you. Nilikusikiliza. I listened. Listened. I listened to you. Nilikualika. I invited you. I invited you. Nilikusamehe. Nilikusamehe means I forgave you. I so forgive guys, not forgive. I forgave you. Nilikusamehe. Nilikusubiri. I waited for you. I waited for you. Alright, Teacher Huji Swahili Language Tutorial for Beginners. First sentence. Sentensi ya kwanza. Nilikukumbuka. Nilikukumbuka. I remembered you. I remembered you. Nilikuhitaji. I needed you. I needed you. Nilikutafuta. I looked for you. I looked for you. Nilikufuata. I followed you. I followed you. You see, I followed you. Nilikutembelea. I visited you. I visited you. Nilikukaribisha. Nilikukaribisha in English means nilikukaribisha. I welcomed, welcomed, welcomed you. You see? Nilikuheshimu. I respected you. I respected you. You see? And nilikukubali, nilikukubali. I accepted you. I accepted you. Alright? Na kutaka kusema nilikuchagua. I chose you. I chose you. I chose you. Nilikufundisha. I taught you. I taught you. I taught you. Nilikuelewa. I understood you. I understood you. Nilikusubiri. I waited for you. I waited for you. Nilikusubiri. Alright, alright. Alright. First sentence, sentence ya kwanza. Nilikuambia ukweli. Nilikuambia ukweli. Nilikwambia ukweli. I told you the truth. I told you the truth. Nilikuonya. This is rude sentences, guys. This is rude sentences. Nilikuonya. I warned you. I warned you. Nilikukataa. Nilikukataa. I rejected you. Rejected you. Nilikuacha. Nilikuacha means I left you. I left you. You see? Nilikuudhi. Nilikuudhi. I annoyed you. You see? And nilikukasirikia. Nilikukasirikia. Nilikukasirikia means I got angry with you. I got angry with you. Sawa? Na ukitaka kusema nilikudharau. Nilikudharau means I disrespected you. I disrespected you. Nilikuamuru. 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 I ordered. Ordered. I ordered you. I ordered you. I order you. I order you. I ordered you. So nilikucheka. I laughed. I laughed at you. Nilikupuuza. I ignored. Ignored. I ignored you. I ignored you. Nilikukosoa. Nilikukosoa. I criticized.
I criticized you. Nilikuuliza, I asked you, I questioned you, I questioned you, I questioned you. Okay, all right. Number one, nilikupata. Nilikupata. I found you. I found you. I found you. Nilikukomalia. Guys, this is a Tanzania street sentences. This is Tanzania street sentences. Slangs, English slangs. So it is Swahili slangs. Ukisema hii tunasema ni Kiswahili, maneno ya mtaani, sawa? Kwamba nilikukomalia. This is not as official Swahili, but this is a slang street sentences. Nilikukomalia means I insisted on you. I insisted on you. Guys, nimekwambia, narudia. Hii aya tunasema ni sentensi za mtaani. Nilikukomalia, I insisted on you. Nilikukatalia, I refused you. I refused you. Nilikupiga chini, which means I rejected you. Sawa? Nilikupiga chini, sisi tunamaanisha nilikuangusha, maanake kwamba nilikukataa, si ndio? I rejected you. Nilikushtukia, nilikushitukia, I surprised you. I surprised you. Nilikuchuna, kudadeki. Nilikuchuna means I tricked you. Ni aje mzee? What's up man? What's up man? Demu wangu alinipiga block. Demu wangu alinipiga block means my girlfriend blocked me. My girlfriend blocked me. Na ukitaka kusema jamaa alinipiga sound. Jamaa alinipiga sound. The guy called me. Kupiga sounds here in Tanzania we use kupiga sounds like calling someone, kuita mtu, si ndio? Alright. Leo sina mkwanja. Mkwanja we use as money. So leo sina. Today I have no. I have no, sina money. I have no money. Sina pesa. Sina mkwanja. So mkwanja is a slang word which means pesa, hela. Jamaa anatafuta kiki. So here kick, jamaa, it's the guy. Alright. So kiki is a slang word which means attention. It's like taking attention of someone. The guy is looking for attention. If you say jamaa anatafuta kiki. And demu alinipiga chini. Demu alinipiga chini means the girl rejected. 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 You see? Rejected. Yes, tunapiga hesabu. We are thinking. Tunapiga hesabu sawa kwamba tunafikiria. Tunapiga hesabu hapa namna gani tunapata pesa. Tunapiga hesabu namna gani tunapata pesa. That is street slang. Okay? Kwamba which means we are thinking. We are thinking. Leo napiga kazi. Today I am working. Alright, so Swahili love sentences, past simple. So this is love sentences, guys. So tuanze hili neno. Nilikupenda sana. Nilikupenda sana. I loved you so much. Nimekupenda. I have loved you. I have loved you. I have loved you. I have loved you. Nilikuangukia upendo wako. Nilikuangukia upendo wako. I fell in love with you. Nilikukosa sana. Nilikukosa actually means to miss someone or kukumbuka. Nimekukumbuka, to miss. But we actually Tanzanians, Kenya or East Africa in all, we use nimekumisi, ninakumisi. We just mixing or confusing English and Swahili, this word mixing. So we use mixing when we talk about in English or Swahili. Even when you are writing, maybe you are writing your essay in the school, sometimes you mix, you write in English. Muda mwingine unajikuta umeandika neno miss kwa sababu tumezoea kuitumia. So miss means the word kumisi, miss au which means kukumbuka, or you can say sometimes kukosa. Sawa? Nilikushukuru kwa upendo wako. I thanked you for your love. I thank it for you. I thanked you for your love. Nilikufikiria kila siku. I thought about you every day. I thought about you every day. Nilikupenda kutoka moyoni. I loved you from my heart. Nilikuhitaji means I needed you. I needed you. So I needed you. Kwamba nilikufanyia zawadi. I gave you. Nilikufanyia zawadi means the good meaning. Ungesema nilikupa zawadi. I gave you a gift. I gave you a gift means nilikupa zawadi. I forgave you manake nilikusamehe. Nilikusamehe. I wanted you close. Nilikutaka karibu. I wanted you close. Nilikutaka karibu. I prayed for you. Nilikuombea. Nilikuombea kwa Kiingereza utasema I prayed for you. I prayed for you. Wow. English and Swahili, cleanest sentences, present simple. Ninaweka nyumba safi. Ninaweka nyumba safi kwa Kiingereza ni I keep the house clean. Nasafisha chumba changu. Nasafisha chumba changu means I clean my room. I clean my room means nasafisha chumba changu. Naomba mikono yangu. Naosha mikono yangu. I wash my hands. I wash my hands. Nafagia sakafu. Nafagia sakafu. I sweep the floor. I sweep the floor. Ninatupa takataka kwenye pipa. Ninatupa takataka kwenye pipa. I throw trash in the bin. I throw trash in the bin. Nasafisha meza. Nasafisha meza. I clean the table. I clean the table. Naosha vyombo. Naosha vyombo. I wash the dishes. I wash the dishes. Ninasafisha bafu. Ninasafisha bafu. I clean the bathroom. Bathroom. Ninasafisha bafu ni bathroom. Ninasafisha jikoni. Ninasafisha jikoni. I clean the kitchen. I clean the kitchen. Kitchen ni jikoni. Naweka mazingira safi. Naweka mazingira safi. I keep the environment clean. I keep the environment clean. Ninatunza usafi wa mwili wangu. Ninatunza usafi wa mwili wangu. I keep my body clean. I keep my body clean. Naosha nguo zangu. Naosha nguo zangu. Naosha nguo zangu. I wash my clothes. I wash my clothes. Nafungua madirisha. Nafungua madirisha ili hewa iingie.
Nafungua madirisha ili hewa iingie. Nafungua madirisha ili hewa iingie means I open the windows for fresh air. I open the windows for fresh air. Ninasafisha dawati langu. Ninasafisha dawati langu. I clean my desk. I clean my desk. Ninapanga vitu vyangu. Ninapanga vitu vyangu vizuri. Ninapanga vitu vyangu vizuri. Ninapanga vitu vyangu vizuri means I arrange my things well. I arrange my things well. Okay guys, kama huja subscribe, subscribe, lakini pia like hii video, weka reaction, lakini pia toa comment yako. Umejifunza nini siku ya leo? Tuambie. Alright. Swahili love sentences present simple. Ninakupenda sana. Ninakupenda sana. I love you so much. Nakuheshimu. Ninakuheshimu. I respect you. Nakuheshimu. I respect you. Nakujali. I care about you. Nakufikiria kila siku. I think about you every day. Nakutaka maishani mwangu. I want you in my life. I want you in my life. Nakuthamini sana. Nakuthamini sana. Nakuthamini sana. I value very much. I value very much. I value very much means nakuthamini sana. Nakuhitaji. Nakuhitaji. I need you. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Nakupenda kwa moyo wangu wote. I love you. Nakupenda kwa moyo wangu wote means I love you with all my heart. Nakufurahie. I enjoy you. Najivunia kuwa na wewe. I am proud of you. I am proud of you. Nakusikiliza. I listen to you. I listen to you. Nakulinda. I protect you. I protect you means nakulinda. Nakusaidia. I help you. I help you. Nakukaribisha. Nakukaribisha maishani mwangu means I welcome you into my life. I welcome you into my life means nakukaribisha maishani mwangu. Nakutunza. I take care of you. I take care of you. I take care of you.